Ehe, mtanange Yanga pamoja na Al Hilal kutokea kule Sudan ya South. Bado mambo yamekuwa ni mazuri mno, ndo kwanza kumekucha. Game bado iko moto, mambo yanaendelea kusonga vilivyo, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo klabu zote mbili zimejipanga kwenda kuhakikisha wanautwaa na kuchukua ule ubingwa. Upande wa Yanga wao tayari wamekwisha poteza, wako kwenye nafasi mbaya hivi mchezo uliopita. Nazungumzia nafasi yao kwa mashabiki imekuwa kama imeshuka hivi. Sasa ili kurejesha zile CV, ubora pamoja na heshima kubwa, basi lazima wahakikishe mtanange wa leo wanaenda kufunga kwa mabao mengi ambayo yatarejesha furaha zaidi kwa mashabiki. Sasa ukipita kwenye baadhi ya majukwaa ya mitandao ya kijamii kuna maneno mengi mengi. Wapo mashabiki ambao wanadai leo Yanga anaenda kumkaanga na kumnyosha mtu vizuri tu bila kuchelewesha. Baadhi ya mashabiki wengine nikitazama maoni na comment zao hapo wanasema Yanga leo sidhani kama itaenda kuweka watu ama kuwatoboa vizuri, lakini wengine wanadai kwamba yote kwa yote michezo matokeo huwaga ni dakika 90. Tusubiri kwa makini tuone dakika 90 mambo yatakuwaje. Sasa wachezaji na kikosi cha Yanga kimekwisha toka. Ehe, kama tunavyojua Yanga tena hawataki masahara hata kidogo. Sasa haya yote mimi nakusogezea hapa karibu wewe shabiki pamoja na mfuatiliaji wa michezo na burudani. Kwa yeye ambaye bado hujajiunga nasi ama ndo kwanza unajiunga nasi na kukaribisha kwa makini katika chaneli yako pendwa ya Dondoo za Michezo pamoja na matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa kwetu, tukikusogezea jinsi ambavyo michezo inaendelea kuwashwa moto na vile ambavyo wewe umejiunga nasi, na kukumbusha kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga nasi na hautaacha nyuma na kupitwa na habari pamoja na matangazo ya michezo yanayoendelea kila siku hapa ndani ya viunga vya Afrika Mashariki yote. Na mitanange kama hii hapa ndipo sehemu husika ambapo tunakuchambulia na kukuletea wewe update za moja kwa moja kuhakikisha kwamba Young Africans na huu mchezo wa leo unaenda kuwaka zaidi mno.